Mashamba matatu ndio yanayofanya eneo la shamba hili la RAZABA lenye ekari 28,097 ambalo kimsingi ilikuwa ni mali ya serikali na ikatoa ranchi kama ranchi ya mifugo. Wananchi wote mliomo katika eneo hili la ranchi ya Zanzibar Bagamoyo RAZABA mnatakiwa kuondoka mara moja kwa kuwa eneo hili ni mali ya serikali. Aidha, TFS kuanzia sasa mnatakiwa eneo hili liwe chini ya usimamizi wenu mpaka ambapo itaamuliwa. La RAZABA la Serikali ya Mapinduzi Zanzibar linabaki katika usimamizi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Eneo la mwekezaji linabaki katika usimamizi wa mwekezaji, na ili eneo lingine la Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania TFS mnabaki mnalisimamia mpaka mtakapopewa maagizo mengine.
Kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Bagamoyo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona kwamba migogoro imekuwa ni mingi katika maeneo yetu, hususan katika wilaya yetu hii ya Bagamoyo, na kuridhia kuweza kuunda timu ya mawaziri 8 wa kisekta ambao wamepita katika maeneo mbalimbali kusikiliza changamoto mbalimbali na kuona hali halisi ya migogoro iliyokuwepo katika maeneo yetu, na sisi wana Bagamoyo pia tulipitiwa na timu hiyo.
Nimefurahi sana. Kwanza binafsi yaliyokuja ni ya haki, serikali imetenda haki katika yote ambayo umeagiza. Naomba watendaji ambao wamepewa majukumu haya wayatekeleze.
Azam TV, burudani kwa wote.